Mwachie. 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 Na kazi unaofanya kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wake wa ndoto, ninaiharibu. Ninaiteketeza. Kila vifungo mlivyomfunga tumboni viharibiwe. Mama yuko wapi?
Nimeenda kanisani.
Umeokoka binti? Umeokoka?
Ndio.
Hebu nyoosha mikono juu. Sema, "Ee Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
ninaomba unisamehe dhambi. Ninaomba unioshe kwa damu yako.
naomba unioshe kwa damu yako.
Ninaomba unisafishe kwa upya.
Naomba unisafishe kwa upya.
Ninaomba unitakase kwa upya.
Naomba unitakase kwa upya.
Ninakuhitaji sana.
Naomba unitakase sana.
Ninakuhitaji sana kwenye maisha yangu.
Ninakuhitaji sana kwenye maisha yangu.
Kuanzia leo, kila roho zinazonifuatilia wakati nimelala, kunitumikisha, kuyaharibu maisha yangu, kuiharibu kesho yangu, ziniachie.
Kuanzia leo, kila roho zinazonifuatilia wakati nimelala, kunitumikisha, kuyaharibu maisha yangu, kuharibu kesho yangu, ziniachie.
Aondoka.
Nenda kule pale.
Uhalali wote ninaufuta. Thank you Jesus.
Inua juu hii. Natembea. Inakata kata sio. Wewe nenda pale.
Toka, achilia makao yenu. Naiharibu tumboni. Naharibu tumboni. Thank you Jesus. Naharibu tumboni makao yenu. Naharibu makao yenu tumboni. Yes. Naharibu makao yenu tumboni. Thank you Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Thank you Jesus. Be free. Ulienda kufanya nini?
Ndugu yangu alikuwa anaumwa, ndio nikaenda nao.
Alafu na wewe ukaambiwaje?
Mimi aliniambia tu siko sawa, siko sawa.
Alikwambia una shida gani? Sambaratisha wote. Sambaratika. Eh? Mmegoma. Eh? Hamtaki. Kwa nini mnajificha? Eh? Atakuwa kichaa eh? Ndio mmeapa. Ameshachanganyikiwa tayari? Wewe kabisa. Tayari. Eh. Kwa nini nataka kufanya wewe kichaa? Mtamuweza? Njoo. Mtamuweza? Funga macho. Ondoka. Ondoka Athumani mjanga. Mwachie. Mwachie mwanamke. Acha maisha yake. Mwachie. Amen. Simama. Na mauti ambayo mmeiweka na isambaratisha. Simama vizuri na Mungu. Umeokoka? Uko tayari kumpa Yesu maisha? Hebu piga magoti kwanza umpe Yesu maisha. Maana nakuona unakufa yani muda si mrefu sana. Piga magoti mpe Yesu maisha. Sema, "Ee Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi.
Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu.
Nimekuja mbele zako.
Nimekuja mbele zako, nioshe kwa damu yako, unisafishe kwa damu yako.
Unioshe kwa damu yako. Unisafishe kwa damu yako. Nakataa shetani, nakataa kumtumikia na kupata na kutaka we Yesu.
Nakataa shetani, nakataa kumtumikia, nataka wewe Yesu, nakutaka wewe Yesu, karibu ndani yangu, unikomboe na uniokoe.
Na kutaka we Yesu. Karibu ndani yangu, unikomboe, uniokoe. Roho Mtakatifu, ninakupenda katika jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nakupenda katika jina la Yesu, amen.
Amina. Baba, namsamehe mwanamke huyu dhambi. Na ikata rufaa ya mauti inayomtafuta. Mpe alau nafasi nyingine akutumikie. Jesus name. Haya.
Na wewe huyu hawi kichaa ng'o, hawi kichaa, na kila roho ya kuchanganyikiwa mlioiweka ninaisambaratisha. Fungua mdomo wake, hata kwa kichaa. Be free. Thank you Jesus. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi mazito mazito. Asante kwa upendeleo wako. Asante kwa upendeleo wako. Asante kwa upendeleo wako. Naona mikono inapeperusha tu pesa. Inapeperusha pesa.
Kweli kabisa. Kweli mama. Yaani nikishika tu hivi napotea yenyewe.
Yaani inapeperusha. Yaani nimekuangalia naona pesa zinafanya puu. Lakini naona ni mchezo umechezwa. Kalete anointing water. Kimbia. Kila laana mliokuwa mmenitamkia ninaifuta kama nabii wa Bwana. Nafuta! Ashike pesa sasa. Atamtumikia Mungu kwa fedha zake. Ameshaweka agano. Pokea pesa umtumikie Bwana. Piga makofi mazito kwa Yesu.
Asante Yesu kwa kunifungua.
Mbingu zako njoo brother, pale mwisho. Kimbia, kimbia. Machoni pa Saidi ni nani? Saidi au Side. Umjui?
Hilo jina silijui.
Hilo jina ulijui? Mbona dada yako anamfahamu sasa? Dada wewe unamjua?
Ndio yeye walikuwa anafanya naye biashara kipindi hicho, huyo akapata kichaa, ilikuwa ni 2002.
Ah, okay. Basi so nani yake alipata kichaa, ndio ndo maana. Kasa kashamsahau kabisa. Alikuwa anamkatia ndizi.
Anampa hela, anamnunulia ndizi, anakuja kuchukua.
Ehe.
Baada ya muda huyo akaanza kupata kichaa.
Aya, piga makofi mazito kwa Bwana Yesu. Ndio maana nimemwambia naona mmepeana vitu. Ni biashara, ni eneo la kazi wanafanya. Lakini pia nilichokiona, si ndo kaka yako? Si wewe kaka yako pia? Si mdogo wako? Timu yote. Kwa hiyo nilipomsimamisha huyu, nikaona na yeye, na nilikuwa siwajui hata kama ni ndugu, hata mfanani. Ni watoto wa baba mmoja mama mmoja.
Baba mmoja mama mmoja, huyo ndio wa saba.
Huyu anafanana na yule anko wenu kule mwisho. Sema anko wenu ni mweusi sana. Hebu simama anko wao. Ni nani? Joshua eh? At least wanaendana. Piga makofi kwa ajili ya familia. Huyu simjui kabisa. Kabisa.
Yaani nilivyokuwa hapa nilikuwa naomba tu Mungu amuone, Mungu nabii amuone.
Piga makofi kwa dada mzuri. Mungu akuhifadhi mwanangu Helen kwa ajili ya kuwa mkombozi wa familia.
Amen.
Njoo, njoo nikuombee, wasikuweze, wasikuone. Maana unaposimama kwa ajili ya familia pia vita huwa inakuja kwako. Sasa dada amesimama, amewaleta kaka zake wote. Kuna kipindi wanatamani hata mashetani wamtoe madhabahuni, wanamkimbiza. Namwambia mwanangu Helen uko wapi? Lakini kaka yake mmoja ndo anasema a, dadangu anapigwa, nimeona mauti mama, naomba dadangu arudi madhabahuni, yeye ndo alitufanya tukombolewe. Pokea neema zaidi mwanangu.
Kama toka jana yenyewe naambia huyo ni wa kwako, huyo ni mtoto wako.
Imekuwa ni vita sana kumleta mama. Nani? Yupi?
Umeamua kumfuatilia we wa kwako tu.
Mama. Nani anakuambia?
Ah, so kakaangu mwingine alikuwa ananiambia kwa Dar es Salaam.
Mtoto yupi huyo?
Kakaangu na huyu anambia ni wa kwako, kwa nini unampambania sana?
Akawa hataki aletwe.
Sijui alikuwa na maana gani. Sikujua kwa kweli.
Ukujua kwa kweli ni vita kumleta.
Nikaa ni vita mdogo wangu huko baba ambaye utajua mwenyewe, ngambia utaki tumsaidie, utajua mwenyewe.
Jesus. Usiogope mwanangu. Kupitia sadaka hii ya kukomboa familia yako, Mungu wangu atakukomboa na wewe.
Amen.
Hata kuacha Helen. Pokea kibali na kuficha kwenye hii madhabahu. Miungu itakapokutafuta ikutane na hii madhabahu. Pokea Kufunguliwa. Pokea ahadi ya moyo wako mwanangu. Pokea shuhuda. Unasemaje? Wakombozi wa familia unaona pigwaga. Wakombozi wa familia hao. Usifikiri ni kazi ndogo kumleta mtu. Ndio maana anayekuleta muombee sana. Mwambie mwenzako wewe unaombea wanaokuleta wewe. Wewe unasemaje?
Unawaombea wanini? Unajua unaharibu vitu vyetu wewe.
Naharibu sana.
Yaani kama huyu.
Na una ndoa kwanza kuleta ndugu zake kuwashuhudia. Yaani jamani, njooni tu kwa makasha waleta dada zake. Watoto wa dada yake wamevunja madhabahu. Njooni jamani tutoke huku na mamangu yupo. Njooni jamani, jamani. Sasa na huyu kupitia na wanamtesa. Mwambie mwenzako lakini usiogope vita. Mwambie usiogope vita. Usiogope vita. Pumziko lipo. Pumziko lipo. Sadaka yako itajibu. Usije ukaogopa ukaacha. Hiyo ndo sadaka yako. Simama kwa ajili ya familia yako. Mwingine yule kule, wakombozi hapo. Mtoe huo mtandio, mtoe si akajinyonga nao. Toa mtandio mwanangu James. Wewe nani?
Asante.
Ah, ni Zuu. Ametulia muda mrefu. Hebu mvue hiyo jacket James. Dodifa, mvue hiyo jacket. Unasemaje? Mko wangapi? Mko wa jeshi? Wangapi? Sioni. Nyie mko wachache hivyo. 20. Mko wangapi? Mko wa kutosha? Aya, mumwachie huyo mkombozi wa familia.
Wewe.
Mumwachie. Achia wakombozi wa familia. Aya, shikeni huko mwingine. Sema wakombozi wameguswa. Wakombozi wa familia wameguswa. Wewe unasemaje na wewe? Ukikaa pale makibio utakuwa ukae vizuri kila saa macho, maana hapa ni jeshini. Usijisahau, uloka naye pembeni, huwezi kujua saa yoyote. Akanyanyua kiti akakurusha ti. Kwa hiyo kaa vizuri, usikae kama uko kigangoni. Saa zote kaa unaomba rapa pa ta rapa pa. Anaweza kanyanyua mtu kiti akakurushia huko tu umeshangaa. Hapa ni kambini, mwambie mwenzako hapa ni jeshini.
Hapa ni jeshini.
Mwambie hapa ni karakana.
Hapa ni karakana.
Kwa hiyo usirushiwe kiti cha utosi ukaja kunilaumu. Weka kaa macho. Aya, wewe unawafanyia nini hao wakombozi wewe?
Taua wewe. Nitaua.
Utaua?
Wanawaleta watu wa nini?
Anawaleta watu wa nini?
Na mshangaa anakuja hapa kufanya.
Unaona
Kasharibu jana tukio.
Anayekuleta kwenye hii madhabahu mpende sana.
Mama Lucy, kumaliza wewe.
Mheshimu sana.
Wewe ndio ulimleta huyu.
Nani huyo? Mama Lucy. Mama Lucy utamfanyaje Mama Lucy? Utammaliza?
Tamuua.
Utamua? Amuwezi mwanangu. Hebu simama mwanangu Mama Lucy. Yeye ndo amewaleta hao wote wawili. Njoo mwanangu nikuombee. Yaani
Leo usikose ibada kama hata ajali.
Mnasema utamuua Mama Lucy?
Nitamuua. Kwa nini mfia ajali?
Hebu mpe maiki. Anasemaje?
Anaenda kumwona ndugu yake.
Mama Lucy alifanyaje?
Kwa nini amwambie ibadani? Asikose leo.
Aliniambia mjomba wake amepata ajali, nikamwambia wewe achana na mambo ya ajali, njoo ibadani ili umuombee.
Kwa hiyo ndo amekasirika.